Zoezi la usakaji wa vipaji vya soka Safari Lager Cup kwa jiji la Mwanza limefanyika kwenye kiwanja cha Nyamagana kuchakata na kung'amua vijana 22 kati ya zaidi ya vijana 380 waliojitokeza kwenye usajili uliofanyika siku moja kabla ya tukio, na hatimaye leo kwenye viwanja hivi kukawa na usaili kuwashindanisha kujua nani na nani wanakwenda jijini Dar es Salaam, ambako timu za washiriki wa mikoa ya Arusha, Mbeya na Dar es Salaam yenyewe zitakutana kushindana na hatimaye kutengeneza timu ya wachezaji 22 cream ya Safari Lager Cup. Kocha Jamhuri Kiwelu ni mmoja kati ya wakufunzi waliokuwa wamepewa dhamana katika kuchakata vijana hao na hatimaye kupata cream ya wachezaji 22 kutoka mkoa wa Mwanza.
Kila tukiangalia tunasema huyu aje, kila tukicheki tunaona huyu atoke, tukiangalia tunasema huyu aingie, lakini kule kutoka hatumaanishi kwamba wewe hujui, lakini nafasi ambayo tunataka watu 22 na nyinyi mko hapa wameandikishwa ngapi?
Na kitu.
380. Sasa kwenye 380 kutoa watu 22 mnafikiri kazi nyepesi? Huyu hapa nimempa watu nyinyi hapo mliokuwepo kama 48. Kwenye watu 48 kuchagua watu 12 kashindwa. Kachagua, lakini kuna watu wengine wamebaki. Kwa hiyo hii ni bahati ambayo imetokea nyinyi wachache kupata nafasi kwenda kule. Kwa hiyo niseme tunawapongeza watakaotangazwa kuwa wamepata nafasi watu 22, lakini well done kwa wale waliobakia. Bado niseme tuna kazi kubwa na tuna safari ndefu. TBL kupitia kinywaji chake cha Safari wana vinywaji vingi ambavyo wanaweza kufanya hili zoezi kwa mwakani. Tumeanza na mikoa minne, lakini mwakani tutatanua wigo ili mradi tupate watu wengi. Lakini wale ambao watakuwa wamebaki, upande wangu mimi mna faida kwa sababu tunawahitaji kwenye timu ya under 20, lakini bado nina ushawishi kwenye timu ya under 17, under 23 as well. Kwa hiyo bado tunawahitaji wachezaji wa mikoa yote, maana nyinyi ndio wachezaji. Na ukiangalia wengi hamna mtu ambaye kafoji umri, wote mmekuwa watu sawa sawa. Kwa hiyo nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zoezi letu limeenda vizuri. Jana kulikuwa na changamoto ya mvua, lakini leo tumeenda vizuri, tumepata watu wetu. Sisi kama walimu tumeridhika, tumefurahi. Tunawashukuru wote kwa kuparticipate kwenye hili jambo. Well done, na fanyeni kazi vizuri siku nyingine mtapoitwa ili muende. Lakini weka kwenye kitu chako kimoja kwenye kichwa chako, mweke Mungu mbele, moja, pili bahati. Maana sometimes kuchaguliwa inaweza kuwa bahati. Unaweza kuwa unajua lakini ukawa usipate bahati. Yule kuna mchezaji anaitwa Malota Soma. Huyo mchezaji mzuri kuliko wachezaji chungu mzima Tanzania. Hajawahi kuchaguliwa national team hata siku moja. Lakini alikuwa bonge la midfield. Lakini ni bahati haikumtokea. Sasa na nyinyi mliochaguliwa, Mwenyezi Mungu amekupeni bahati. Ambao hamjachaguliwa, Mwenyezi Mungu hajawapa bahati ya kuchaguliwa, lakini bado wetu tutawatumia next time. Baada ya machache, nawashukuru sana. Swala la utangazaji majina litakuwa mwisho, acha tuendelee na nasaha kutoka kwa kocha wangu msaidizi.
Makofi.
Baada ya pale Kosovo atatoa program zingine, tuendelee.
Kwa majina naitwa Sekilojo Chambua, attacking midfielder wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania. Nianze kwa kusema kwanza mwashukuru Tanzania Breweries, wapigieni makofi kwanza kabla sijaendelea. Kwa nini nimeanza kusema mwapigie makofi Tanzania Breweries? Hawa ndio waliowawezesha nyie sisi tuwaone. Nikikwambia mimi mpaka nacheza national team ya hii nchi kwa miaka 10, nimepatikana vipi? Ni safari ndefu sana. Ni bidii zangu za haraka sana, lakini nyinyi mmefanyiwa urahisi. Tanzania Breweries kupitia bia yake ya Safari ingeweza kuwaambia mje Dar es Salaam na nauli zenu, lakini angalia imewafata huku tena kutafuta vipaji vya mtaani visivyojulikana. Sijui mnaelewa eh? Sasa ina maana nzuri sana kwenu nyinyi kwa sababu football inabadilisha maisha. Si ndio eh? Ndio maana nikasema muwapongeze. Kwa hiyo vitu vingi ameongea Coach Julio. Mimi niwaambie tu hata wale ambao hatutawatangaza wote ni washindi. Kwa nini? Sisi mimi na Julio si tumewachagua? Si ndio? Mpaka kufikia hii position. Kwa hiyo tambueni kwamba sasa nyinyi amkeni kuanzia hapo. Nikiwa na maana utakayesikia umetangazwa na yule ambaye hajatangazwa, kwa sababu ilikuwa ni kazi ngumu, sasa muendelee kuamka, kwa maana sasa muendelee mazoezi, kwa kuwa hili swala ni swala endelevu. Iko siku tu jicho litawaona tena.
Kwa jina naitwa Helen Mutabihirwa, niko na kampuni ya bia ya TBL, ndio wadhamini wa mashindano yote haya. Tulikuwa wote toka jana, walimu mlikuwa nao toka jana, waliongea na nyie kabla, wameongea na nyie baada. I guess wote mmeelewa wote walichokuwa wanakisema. Nidhamu pia, nidhamu ni kitu kikubwa. Tunawashukuru mmeweza kucheza kwa amani, sidhani kama kuna mtu ameumia sana.
Tunashukuru kwa hilo, kwa usikivu na kuweza kucheza vizuri bila kuumizana. Na kinachokuja mbele yetu ni kikubwa zaidi ya hiki mlichokifanya. Kwa hiyo tunawashukuru walimu kwa kuweza kuchagua krimu nzuri itakwenda kutuwakilisha. Tunaomba watakaoenda kule waendelee kutuwakilisha vizuri. Kama mwalimu alivyosema, Mungu kwanza alafu bahati. Kwa hiyo tumtangulize Mungu na tuombe bahati yetu pia kule tunakoenda iweze kuwa ina percent kubwa zaidi, na watakaobaki pia wasikate tamaa. Walimu wamewaona wengine, kwa hiyo unaweza kupata channels zingine. Kwa hiyo wote tuliofika mpaka leo wote ni washindi.
Lakini ili zoezi ni endelevu. Kwa hiyo kama hujachaguliwa huu mwaka, unaweza ukachaguliwa mwaka kesho au mwaka kesho kutwa. Kwa hiyo cha muhimu tuendelee kufanya juhudi, tuendelee kufanya practice, tuendelee kufanya mazoezi ili tuweze tukachaguliwa maybe next year ambao hatujachaguliwa mwaka huu. Lakini kwa kifupi tujitahidi pia kuwa mabalozi wa Safari, kwa sababu Safari ni bia ambayo inawezesha vijana wetu hasa wa kiume kama sisi hapa kama tulivyo, si ndio? Kwa hiyo ni bia ambayo inawezesha vijana wetu sawa kukuza vipaji mbalimbali ikiwemo football.
Mimi naitwa John Tegete, niko hapa katika mdahalo huu. Kwa hiyo tushamaliza kazi, sasa hizi wanafanya maandalizi ya mwisho ili waweze kuwataja wale ambao wamepita wachezaji 22.
Vipi kwa upande wako, umeona kweli vipaji vitakavyokwenda kutoa ushindani kwa mikoa ya Mbeya, Arusha na Dar?
Mimi nafikiri hata Seki na Mr. Julio wamefurahi sana kwa sababu wamepata vipaji vingi sana ambavyo yani mpaka wanasikitika kwa nini wengine wanabaki. Kwa sababu walikuwepo watu zaidi ya 100 lakini wanahitajika 22. Na wamefanya kazi kubwa sana, yani watu wamerudia zaidi ya mara 4 ili waweze kumchagua mtu ambaye ana uvumilivu, ana endurance, ana vitu ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo wamechagua vijana wazuri pia.
Michakato kama hii ikiendelea, unaliona wapi jiji la Mwanza na taifa kwa ujumla?
Kwa kweli kwanza lazima tuwapongeze Tanzania Breweries kwa kuweza kubuni kitu kama hiki. Hiki kitu ni kitu kikubwa sana katika mpira wa miguu. Mdahalo, kwa sababu kila mmoja anaona kwamba huyu amechukuliwa, huyu hakuchukuliwa, na wanaridhika kwamba kweli huyu amenizidi. Na hii ikifanyika nchi nzima, kwa kweli tutakuwa na vipaji vingi sana. Sina wasiwasi kwa sababu kwanza kanda ya Ziwa mara nyingi na vipaji vingi sana, hasa katika mkoa wetu wa Mwanza, vipaji vingi sana vya mpira wa miguu. Kwa hiyo na wamekuja wengi. Kwa hiyo hiyo tu kuja kwa wingi inaonyesha kwamba kweli huu ni mkoa wa wenye vipaji.
Kule baharini kuna samaki linaitwa jeta. Jeta sifa yake kubwa kufungua mdomo kuwachama ni. Lakini kuna samaki anaitwa mkunga, anapenda sana kuchunguza habari za watu. Alimuuliza, wewe jeta, riziki unapataje? Akaambia, mimi riziki napata. Hebu tazama kwenye mdomo wangu, kwenye tumbo hili. Kwa sababu yule bwana anapenda upekepeke. Alivyotazama jeta akafunga. Kwa hiyo jeta anapata riziki kwa kufanya nini? Kwa kuachama mdomo. Kwa hii Safari Lager hii. Sijui umenielewa vizuri? Kama jeta wanahangaika, sisi tunafungua mdomo tu. Ukituuliza vipi, tazama riziki napata, tunafunga hamu, tupige makofi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.